Nimesimama hapa, kuna mtu anasubiri nianze, nimeshaanza. Nimesimama hapa nikiwa ninamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa kile ambacho ninakiona. Niliwahi kuongea na Apostle personally, lakini natamani niseme hapa kwa sababu Mungu amenipa nafasi kusimama kwenye madhabahu hii kwa mara ya kwanza. Miaka mingi sana imepita, ni mingi sana. Miaka mingi sana imepita. Apostle akiwa na timu yake walikuja kuhubiri kwenye mji ambao mimi nimezaliwa. Mimi nimezaliwa Iringa. Na walipokuja kuhubiri, walihubiri kwenye chuo kimoja kinaitwa Tumaini University ambacho ilitokea kwamba mimi nyumbani kwetu ndio huko. Kwa hiyo tuko karibu sana na kile chuo. Na as a church boy niliposikia magitaa yanapiga, nikainuka nyumbani, ilikuwa ni usiku, nikaenda kwenye ule uwanja. Nakumbuka nilipofika, ni miaka mingi sana imepita, nilimkuta Apostle akiwa amekuja na timu yake kubwa ya praise and worship. Walifunga, kitu ninachokikumbuka cha kwanza, walifunga sound nzuri sana. Mimi nimezaliwa kanisani, kwa hiyo speaker ikilia najua. Na nikaona hii mbona hailii kama ya nyumbani, nikagundua hii ni nzuri sana. Walifunga, lakini alipoinuka kuanza kufundisha, alikuwa anafundisha, ilikuwa jioni ile na ulikuwa ni usiku actually, akawa anafundisha in a very polite way. Alikuwa anazunguka kama alivyokuwa anazunguka namna hiyo, anaweza kanyanyua mguu akaweka mguu mahali fulani kwenye speaker, anaongea namna hii, anarudisha miwani ndani. Nikaangalia na nikapenda sana moyoni mwangu, na nilisema neno hili, nilisema ninatamani Mungu akinipa neema, ninapenda kufundisha kama huyu baba anavyofundisha. And guess what? Kilichokuja kutokea miaka mingi tena baadaye, Mungu aliponiita katika huduma, conference yangu ya kwanza ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2012. Niliifanyia kwenye uwanja ule ule, kwenye madhabahu ile ile na eneo lile lile alilokuwa anafundisha Apostle Ndegi. Ushuhuda wa tatu ni kwamba aliyekuwa host wa ile conference alikuwa ni Pastor Winnie. Kwa hiyo in case unataka mtu wa kushuhudia kwamba niliyosema ni kweli, baada ya ibada akamfuate Pastor Winnie. Kwa nini nimesema hivyo? Kwangu mimi ninaona Roho Mtakatifu akiongea na lugha ya kwamba huu moyo ambao Apostle, na nitaomba nitumie neno hili, Apostle na Mzee Ndegi ameuruhusu kuturuhusu mimi pamoja na wenzangu kuja hapa, amesimama kwa niaba ya mababa wa taifa hili ambao wengine tusingekuwa na access ya kuwafikia, lakini Mungu alitusazia baba mmoja ambaye yeye atatengeneza njia ya kutufikia sisi, sio sisi kumfikia yeye, ili siku kama hii itokee na iwe ni alama ya ukumbusho na unabii kwa Tanzania ya kwamba kuna kijiti kimeachiliwa kwenye kizazi na kizazi kiko tayari kwa ajili ya kazi katika jina la Yesu. Na ninasimama kama kinywa cha Bwana kwenye zamu hii kwa unyenyekevu nikisema katika jina la Yesu Kristo, zile ndoto ambazo baba hamjazitimiza, sisi tutazitimiza katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninasimama kwa unyenyekevu kwa niaba ya watumishi wa Mungu wenzangu watakaosimama hapa nikisema ule umoja ambao ninyi hamkuweza kuufikia, sisi tutaufikia katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninasimama kwenye madhabahu nikisema ninajua mmepiga majitu, ninajua mmeua maelfu, lakini wale majitu ambao hamkuwaua waliobaki, sisi tutayamaliza katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninasimama kwenye madhabahu nikisema pale mahali ambapo hamkukanyaga, sisi tunakwenda kukanyaga katika jina la Yesu. Maana neno la Bwana linasema kama mshale katika mkono wa shujaa ndivyo walivyo wana. Maana yake kama sisi tumezaliwa kwenye viuno vyenu katika huduma, pamoja na mababa wengine wengi kwenye taifa hili ambao hawapo hapa, na mmetushika katika mikono yenu, na ninyi mmeitwa mashujaa.
Maana yake mnaturusha tunaenda mbali zaidi ya mlipofika katika jina la Yesu Kristo. Wakati unasema Tanzania inapona, hichi ndicho ambacho nilikuwa nashuhudiwa rohoni, ya kwamba sio itapona, inapona kwa sababu ya hichi kinachotokea sasa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Inapona sasa. Mimi wakati nimesimama hapa, Apostle amesimama, sikumuona yeye peke yake. Nilimuona Bishop Kakobe, nilimuona Apostle Mwingira, niliwaona wazee wengine wengi kwa majina yao ambao wengine hawapo hapa, lakini niliona kama sisi tumekuja kwa wingi wetu na Mungu alimbakiza yeye, ilikuwa ni kwa ajili ya saa hii katika jina la Yesu. Na ninasema Tanzania, get ready, something good is coming for you. Tanzania, kaa tayari, kuna kitu kikubwa kinakuja kwa ajili yako. Tanzania, kaa tayari, kuna neema kubwa inakuja kwa ajili yako. Tanzania, kaa tayari, kuna moto unakuja kwa ajili yako. Na ninatamka kama nabii wa Bwana, yale ambayo yamesubiriwa kwa hamu ni wakati ambao Mungu anakwenda kuyafanya yatokee wakati huu katika jina la Yesu. Yale machozi ya hadharani na ya siri ambayo watumishi wa Mungu wameyalia, huu ni wakati wa kuvuna, maana imeandikwa, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele. Ninasikia kelele za furaha za mavuno, kelele za furaha za mavuno zisizo za kawaida. Yale maombi Pastor Isaac, yale maombi mtumishi wa Mungu Pastor Win, yale ambayo tumekuwa tunayaomba sirini na hadharani, vile vitu tulivyokuwa tunasema si iwe itokee, ninasikia tu katika roho, this is the time, katika jina la mamlaka la Yesu. Na kama unakubaliana na hilo, ungempa Yesu makofi ya utukufu, maana imekuwa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. My God. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32, unaweza kukaa na mstari wa 24 mpaka wa 30 nitaanza kusema kutokea hapo, na ninamshukuru Mungu kwa sababu Apostle, ulichokifanya umenitengenezea msingi mzuri. Ninajenga kutokea pale ulipoanza. Ninataka nianze kusemea kutokea kwenye maandiko haya. Najua tupo kwenye conference ya Penueli, na wakati ninaendelea kumwomba Roho Mtakatifu anifunulie, anisaidie kujua nini cha kusema, nikarudishwa tu kwenye haya maandiko. Nitafungua kutokea hapa alafu nitaendelea kusema. Anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashinda naye mweleka hata alfajiri. Mstari unaofuata anasema alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo, ila Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Anasema Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali, jina lako wewe ni nani? Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Akambariki huko. Mstari wa 30, kama unaona ubaoni, 1, 2, 3, soma kwa sauti ya maji mengi.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka.
Uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. So kumbe tafsiri ya hili neno Penueli maana yake ni kuonana na Mungu uso kwa uso, na kama ambavyo Yakobo anasema na nafsi yangu imeokoka. Kwa nini anasema nafsi yangu imeokoka? Kwa sababu ukisoma maandiko anasema hakuna aliyewahi kukutana na Mungu akaishi, lakini Yakobo anathibitisha nimekutana naye uso kwa uso na nimeishi. Anaposema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka, maana yake anachosema nimekutana na Mungu uso kwa uso na Nimeishi. Maana yake Mungu hapa alijithibitisha kama neema. Unakumbuka wakati Musa ametaka kuonana na Mungu, Mungu akamwambia Musa, hutaweza kuniona kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuniona akaishi. Akasema lakini, hebu sema lakini, mahali hapo uliposimama pembeni pana mwamba, na itakuwa nitakuficha katika ule mwamba, na tazama nitakapokuwa nikipita utaniona nyuma yangu. Nao kumbuka wakati Mungu anamwambia hivyo, maana yake Mungu mwenyewe alisema hakuna atakayeniona ataishi, lakini anamwambia kwamba hautaniona utaishi, ila hapo ulipo pana mahali pana mwamba na nitakuficha katika ule mwamba. Katika lugha ya unabii, Mungu alikuwa anaongea kwa habari ya wakati ujao, ya kwamba unataka kuniona wakati huu, lakini wakati unakuja ambapo Yesu Kristo atakapouvaa mwili atajifunua kama jiwe kuu la pembeni, na ndio maana huwa tunamuita Yesu mwamba kwa sababu yeye ni mwamba kutokea zamani, na ndio maana anaitwa mwamba wa kale. Kwa nini mwamba wa kale? Ndio mwamba ule ambao Musa alifichwa kale pale kale, alifichwa akamuona, akasema nitakuficha na nitakapopita utaniona huko nyuma. Maana yake nini? Mungu alikuwa anatabiri, atasema ya kwamba huko wakati unaokuja nitavaa mwili. Ndio maana Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaja akakaa kwetu. Na ndio maana Filipo sasa anamwambia Yesu, Bwana tuonyeshe Baba. Alafu Yesu anamwambia yoyote atakayeniona mimi amemuona Baba, maana mimi ndio ilikuwa ile kodi ya ule mwamba. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa ile kodi ya ule mwamba na nimefunuka, nimekuja katikati yenu. Kwa hiyo huhitaji kumuona Baba ukiniona mimi. Mabibi na mabwana, nakufundisha ujumbe unaitwa the encounter.
Amen.
Nashindwa kuweka kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini ndio ile kumjua Yesu aliyosema aposto. Mimi wakati nahangaika nikawa natafuta tafsiri ya Kiswahili nikashindwa, nikaandika tu the encounter. Alafu aposto akasema ili uamsho utokee lazima tumjue Yesu, na kumjua Yesu ndio hiyo encounter. Kwa hiyo nakufundisha, huwa sio mzuri sana kwenye vichwa vya habari, huwa nataja vichwa vya habari kama movie. Kwa hiyo nakufundisha the encounter. Wewe ishike hivyo hivyo, itakusaidia katika jina la Yesu Kristo. So unaona anatuonyesha pale, anasema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Utakumbuka ni Yakobo huyu huyu, sura ya nyuma, sura za nyuma, sura ya 28 ukirudi mahali ambapo anamkimbia ndugu yake baada ya kudanganya na kupokea urithi wa ndugu yake. Biblia inasema alipopokea haki ya uzaliwa wa kwanza ndugu yake, akiwa anakimbia, Biblia inasema akafika mahali fulani. Alipofika mahali fulani akapatwa na usingizi. Alipopatwa na usingizi, Biblia inasema alipolala akaota ndoto. Alipoota ndoto akasema natazama, akaona ngazi imepanda kutokea mahali alipo na imeelekea mbinguni, na angalia, anasema na malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi. Ameota ndoto, wanapanda na kushuka katika ile ngazi. Alafu Biblia inasema alipoamka akashtuka Yakobo akasema kumbe Mungu yuko mahali hapa na sikujua. Kwa hiyo mara ya kwanza Yakobo anaonana na Mungu wa kujua, lakini mara ya pili anasema nimeonana naye uso kwa uso, and this time ninajua. This time ninajua. Now gharama aliyoilipia Yakobo ya kutokuonana na ya kutokujua mahali ambapo Mungu yupo ilikuwa ni gharama ya kusafiri miaka mingine 20 ya kwenda kutaabika kwenye kitu ambacho ilibidi amalizane nacho siku ya kwanza. So kutokujua Mungu anapokuwepo sio hasara ya Mungu, ni hasara yako. Si kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya hapa ndani. Sio hasara ya Mungu, ni wewe. Yani Mungu akiwepo na Mungu nitakuonyesha Mungu anakuwepo kwa namna gani, na Mungu akiwepo kutokujua kukamgharimu miaka mingine 20 Yakobo ya kustruggle kwa sababu alishindwa kujua ya kwamba Mungu yuko mahali pale. Biblia inasema Yakobo alipoamka katika usingizi wake akasema ya kwamba Mungu yuko mahali hapa na sikujua. Lakini utakuja kugundua Yakobo anasema Mungu yuko Yuko mahali hapa na sikujua. Nishike vizuri, Mungu yuko mahali hapa na sikujua. Alafu akaanza kusema, Mungu ukinibariki ukanipa chakula nile na mavazi nivae na nirudi vizuri, utakuwa ni Mungu wangu na kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10. Akaahidi vitu vingi, lakini tayari Mungu alikuwa yuko pale na hakujua. Now watch this. Utaona kwenye ile ndoto Biblia inasema alipokuwa amelala aliona ngazi ikitokea mbinguni ikishuka mpaka ardhini na malaika wanapanda na kushuka. Alafu anaamka ana confirm, anasema kumbe Mungu alikuwa mahali hapa na sikujua. Siku Yesu anakutana na Myahudi anaitwa Nathanaeli, anamwambia Nathanaeli anapomuona, wakati Nathanaeli anakuja akamwambia, tazama Myahudi kweli kweli, hakuna hila ndani yake. Nathanaeli anashtuka, anasema umenijuaje? Anasema toka ulipokuwa chini ya ule mtini mimi nilikuona na nilikujua, lakini ona ukiniweza kunitafutia hayo maandiko. Lakini namwambia kitu kingine, anamwambia lakini tazama sasa utaona ngazi kutoka mbinguni ikishuka na malaika wakipanda na kushuka. Yesu analitamka hilo, maana yake anarejea kwenye kile kile ambacho kilitokea kwa Yakobo, anachosema ile ngazi ambayo Yakobo aliiona ndio mimi. Oh, nitafutie hilo andiko, nitafutie hilo, soma hilo andiko, come on.
Yohana 1:47.
Yohana 1, rudi mstari wa nyuma kidogo, anasema kitu gani?
43.
43. Thank you.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Akamwona Filipo. Hiyo ni Yohana sura ya ngapi?
Ya kwanza kuanzia mstari wa 43.
Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 43. Anasema kitu gani? Soma hapo, anasema
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Yes. Tumemwona yeye mwana wa Yusufu Yes. Yes. Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Njoo uone.
Basi Yesu akamwona Nathanieli
Anakuja kwake, akanena habari zake, akasema tazama Muisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yake. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nathanieli akajibu akasema, Rabu, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Ona Yesu anachokisema. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti waamini. Maana yake Nathanieli ameamini kwa sababu ameelezewa unabii wa tukio alilolifanya dakika chache. Yesu anasema, yani umeniamini kwa sababu nimeprofesai ulichokifanya dakika chache. Look at this. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake kumbe Yesu anapojifunua katika vitu vidogo, lengo lake ni kuvuta attention yako. Unapoamini utaona mambo makubwa. And I am here to prophesy. Kwenye hii conference Mungu amenipa neema kusimama siku ya kwanza, lakini nataka nikwambie siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, mpaka tunamaliza, utaona mambo makubwa kuliko haya. Utaona mambo makubwa kuliko haya, kwa sababu mimi nimetumwa tu kukutengenezea njia ili uamini nitakachokwambia, na ukiamini kwenye conference hii utaona mambo makubwa kuliko haya kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utaona mambo makubwa kuliko haya kwa jina la Yesu. Anasema kuliko haya. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema akamwambia, amini amini namwambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Lakini kule kwenye Mwanzo anasema akaiona ngazi na malaika wakipanda na kushuka, lakini anasema ile ngazi ndio nilikuwa mimi.
Wow, wow, wow.
Nani? Wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yani maana yake Yakobo alipolala akaona ngazi, akaona malaika wanapanda juu ya ile ngazi na wanashuka. Maana yake namna ya kusafiri kwenda kwa Mungu ni Yesu.
Wow.
Sijui kama kuna watu wako hapa ndani.
Ni Yesu alichokuwa anasema. Kwa hiyo anachomwambia Nathanaeli, wewe si ni Mwisraeli? Manake kama wewe Mwisraeli, story ya Yakobo unafanyaje? Unaijua. Kwa hiyo anafungua tu kodi, kile kilichotokea kwa Yakobo we umekutana nacho hivi. Anasema na mwana wa Adamu. Ona, twende tumalizie alafu nitakurudisha kwenye Mwanzo. Tumalizie, anasema kitu gani? Na mwana wa Adamu. Anaona imeisha hapo. Akamwambia amina, amina namwambia mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Sasa hii ni word extravaganza. Rudi Mwanzo 28. Sio sababu pastor ametunga. Rudi Mwanzo 28. Mwanzo 28. Ona kuanzia ule mstari wa 10. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10. Nisomea anasemaje?
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Akatoka Beersheba Kwenda Harani.
Akafika mahali fulani.
Akafika mahali fulani.
Akakaa huko usiku kucha.
Akakaa huko usiku kucha.
Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale.
Na neno la kulishika, alienda mahali fulani. Wakati yeye anadhani alikuwa mahali fulani, ukipaangalia hapa mahali fulani ndio pale pale babu yake alipotoa sadaka. Pale, lakini yeye anasema akajisikia mahali fulani, alafu alipofika mahali fulani akajisikia kuchoka. Kwa hiyo akalala. Kumbe ni setup katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapotaka kufanya vitu, wewe unatengeneza mazingira. Kwa hiyo ukatengeneza mazingira ya usingizi yalale yakutane na kitu, kama ambavyo Mungu ametengeneza mazingira ya wewe kuja kwenye hii conference na ujui umekujaje. Anasema akatoa jiwe moja la mahali pale akakiweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Ona mstari unaofuata, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Hapa ndio nishike. Anasema na ya ncha yake yafika mbinguni. Maanake hii ngazi imetokea kwenye nchi mpaka wapi? Mbinguni. Na tena malaika wa mbinguni wanapanda na kushuka juu yake, juu ya ngazi, juu yake, juu ya hiyo ngazi. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii uliyolala nitakupa wewe na uzao wako. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini, wote watabarikiwa. Twende mstari unaofuata, nataka uone hapo. Anasema na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nilipokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Yakobo akaamka katika usingizi wake. Na neno la kulishika, Yakobo akaamka katika usingizi wake, maana yake nini? Yakobo sio tu kwamba alilala usingizi physically, Yakobo alikuwa kwenye usingizi spiritually, na ndio maana alilala mahali pa kutokulala, kwa sababu lengo la Yakobo ilikuwa ni kukutana na Mungu na Mungu abadilishe stori yake, lakini alikutana naye na akalala. Kwa hiyo usingizi aliyolala ukamkosti miaka 20 ya kuendelea kufanya kazi kucompensate. Ndio maana siku alipokutana naye Mwanzo 32 hakulala tena. Akakutana naye akamwambia sikuachi, kwa sababu nilichokipata baada ya kulala nilipokutana naye ninakijua kilichotokea. This time ni ama wewe ama mimi. Na ndio unaona kwa lugha pale nyepesi anatuambia akapigana naye mweleka hata alfajiri. Yaani hiyo ni lugha ya kutusaidia sisi kuelewa ya kwamba Yakobo alikuwa amedhamiria ya kwamba this time haitatokea ilivyotokea. Ngoja nitabiri kwa neno la Bwana. Apostle, kama kuna usingizi tuliwahi kulala, not this time. Sio wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna generation iliyopita kuna usingizi iliwahi kulala, ninasema sio wakati huu katika jina la Yesu. Tumetembea kwenye jangwa la miaka 20 na tumejua hatari ya usingizi tuliouona, but this time hatuachi mpaka hichi kitu kimetokea kwa jina la Yesu. Nasema this time hatulali mpaka kitu kimezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema this time hatutalala mpaka kitu kimezaliwa kwa jina la Yesu Kristo. So unaona, kwa hiyo anatuonyesha hapa, Anasema akaamka, akasema kumbe, anasema akasema kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikufanyaje, sikujua. Kwa hiyo neno nililotaka ulione ni ile Yohana aliyotuambia ya kwamba utamuona mwana wa Adamu. Unaona, na hapa nitaka nikuonyeshe hii ngazi. Kwa hiyo muunganiko wa hii ngazi na kile kilichotokea. Sasa nirudi, ndio anasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura 32 pale mstari wa 30, ndio anatuambia nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Ngoja tuanze kuongea kutokea hapo sasa. Kama kuna mtu ananielewa, ukinisaidia kwenye mic nitashukuru, nipandishe kidogo, nina shida kidogo. Sijui kama kuna mtu ananielewa eh? Come on, sijui kama kuna mtu ananielewa, sema haleluya. Na ukisoma Biblia tunapoona hapa anaposema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka, sisi ambao tunasoma wakati huu, na hapa apostle amenisaidia kufundisha, ameongea kitu very powerful. Kuna picha huwa tunayo. Yaani unaposoma Yakobo akaonana na Mungu uso kwa uso, yaani kuna picha unayo, labda alionana na mtu fulani mzee sana. Si unajua mara nyingi picha ya Mungu tumeipata kama ni mtu fulani mwenye ndevu mkubwa ambaye ana bezi, akitokea anasema mwanangu, mwanangu, mimi ni Mungu wako. Kwa hiyo na ilitusaidia kujua, kwa sababu hiyo picha ilitukuza. Kwa hiyo tulikuwa tunaona yani ameonana na Mungu, kuna namna unaona. Na in case unaona hivyo ukosei, hata nabii kwenye Biblia aliwahi kuona kama wewe, wakati anataka kusikia sauti ya Mungu akaenda akasubiri, akasema nikaona kwenye radi Mungu hakuwa umo, kwenye sauti ya upepo mkali Mungu hakuwa mno. Baadaye ikaja sauti ndogo ya utulivu, anasema tazama Mungu alikuwa humo kwenye sauti. Sasa neno kulishika, Mungu hakuwa kwenye moto, hakuwa kwenye radi, alikuwa kwenye sauti. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa na neno. Okay, ngoja ni huku wananielewa vizuri. Na tuanze tena. Kwa hiyo anasema alipotaka kutafuta ile sauti, anasema nikaenda kwenye moto, yule ni mtu wa kushusha moto. Isaya ni mtu wa kushusha moto. Mungu hakuwepo huko. Akaenda kwenye radi, sijui mtetemeko, tetemeko, alikuwepo upepo mkali, alikuwepo. Baadaye ikaja sauti ndogo ya utulivu, alafu anasema natazama Mungu alikuwa katika hiyo. Kwa hiyo kumbe Mungu yupo ndani ya sauti. Sauti ni nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa. Hiyo lile neno ndio Mungu. Kwa hiyo mahali pote sauti ya Mungu inaposikika, watu wameonana na Mungu. Hata kama walikuwa hawasisimki, lakini sauti ya Mungu ilisikika. My God. Hata kama walikuwa hawaoni machozi yanawatoka toka, yes, lakini sauti ya Mungu ilisikika. Maana yake kuna uwezekano hao watu wameonana na Mungu uso kwa uso, lakini hautapokea matokeo ya kuonana na Mungu kama hukujua. Maana Yakobo anasema hivi, kumbe Mungu yuko mahali hapa na sikujua. And because I did not know, kile chochote ambacho kilitakiwa kufanyika hakifanyiki kwa sababu sikujua. Kwa hiyo kutokujua kunaanza kumlimiti Mungu kufanya, sio kwa sababu yuko limited, ila ni kwa sababu kipimo cha nguvu ya Mungu ni wewe. Ngoja niseme tena. Mungu tunamuita all powerful God. Kwa hiyo maanake Mungu ana nguvu zote, lakini mbona hajafanya mambo yote? Yaani ukisema mbona hajafanya mambo yote, hajafanya kwako. Kwa hiyo kipimo cha nguvu ya Mungu kiko ndani. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. No, ndani yake hapana. Wapi? Ndani yetu. Maana yake ninachokijua kuhusu Mungu kinaamua utendaji wa Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, akili yako inafunguka jioni ya leo. Nasema akili yako inafunguka jioni ya leo.
Nasema na kuombea kwa jina la Yesu kwenye conference hii, ufahamu wako unafunguka kwa jina la Yesu, na utapata kujua Mungu ni nani na utendaji wa Mungu utaanza kuthibitika. Nyosha mikono juu, piga kelele kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, come on.
Jioni ya leo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Akili yangu inafunguka.
Akili yangu inafunguka.
Ufahamu wangu unafunguka katika jina la Yesu.
Ufahamu wangu unafunguka Katika jina la Yesu.
So apostle, kilichotuweka sio Mungu, ila sisi kuwa mahali ambapo Mungu yupo na hatujui. You see, Mungu amekuwepo Tanzania muda wote, ila shida yadaba kayadaba, hatukujua, na kwa sababu hatukujua tulikuwa careless. Ndio maana anasema tutapataje kupona tusipojali? Kwa hiyo kumbe uponyaji upo katika kujali, na tutapataje kujali tusipojua? Kuna mtu akampeleka kijana wake kwa Yesu aliyekuwa na pepo la kifafa, na anaenda amekutana na Yesu na anamwambia, Bwana nisaidie, huyu kijana amekuwa anaanguka anguka na ili pepo. Yesu anamuuliza yalimtokea lini? Ona jibu analompa, anamwambia yalimtokea toka akiwa mdogo. Alafu anamwambia na mara nyingi pepo hili, si kama umeshapata, limekuwa likimdondosha kwenye moto. Nisomee hapo, twende 1 2 3. Anasema lilikuwa likimdondosha kwenye maji na limekuwa likimwangusha kwenye moto toka utoto. Kwa hiyo mpaka amekuwa mkubwa amesurvive kuanguka kwenye moto. Na unajua mwenye kifafa akianguka hana cha kujisaidia. Akianguka kwenye maji ndio kifo chake cha maji, akianguka kwenye moto ndio kifo chake cha moto. Maana yake anachotuelezea kwamba kuna kitu kimekuwa inatokea. Nisomee hiyo andiko kama umenipata. Soma haraka twende, nataka nifundishe hapa. Nani ananielewa? Oh my God.
Na kila ampagapo humbwaga chini.
Oh, nani, taja andiko watu wa Mungu wasikie.
Marko 9:18.
Marko 9:18, soma kuanzia 16.
Akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Akawauliza, Twende 17.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Ana pepo bubu.
Na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Humwaga chini,
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze.
Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Akawajibu,
Akamuuliza akisema, enyi kizazi kisichoamini, kae na nyinyi hata nichukuliane haya hata lini? Mleteni kwangu. Alafu ona mstari unaofuata anasema kitu gani?
Wakamleta kwake hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Hata alipomwona, akamtia kifafa, Akasemaje?
Babaye amepatwa na haya tangu lini?
Akamuuliza babaye. Yesu akamuuliza amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Wait a minute. So huyu ndugu amekuwa anaingiwa na kifafa tangu mtoto. Maanake kama anasema tangu mtoto, huyu tayari ameshakuwa ni mtu mzima anayejitambua. Na maana yake anasema, ona mstari unaofuata, anasema mstari unaofuata kama Mara nyingi.
Na mara nyingi amemtupa katika moto.
Kwa hiyo mara nyingi toka mtoto amekuwa anamtupa katika moto na katika maji toka akiwa mtoto. Kwa hiyo huyu akidondokaga toka akiwa mtoto anamtupa katika moto na katika, nisinihubiri na mtu hapa, anamtupa katika moto na katika nini?
Maji.
Alafu anasema ili apate kumwangamiza. Kwa hiyo baba anajua, yani lengo la kumtupa kwenye moto na maji amwangamize. Kwa hiyo kwani wewe hujawahi kujiuliza, yani kwa hichi kifafa ni kifafa cha aina gani kila akifika karibu na maji ndo aanguke? Kwa nini asiangukie kwenye kapeti kama ishu ni kifafa? Kwa nini asitafute mahali penye majani kifafa kimwangushie kwenye majani? Yaani kwa nini hichi kifafa huwa kinamwangusha mahali penye maji na mahali penye moto? Maana yake baba akapata ufunuo ya kwamba lengo la chochote yoyote anayetumaga hichi kifafa ni ili nifuate, ili amuangamize. Nimekwambia sio kwamba Mungu hakuwepo, Mungu alikuwa, hatukujua, but not this time. This time tunajua. Alafu anasema mara nyingi amemtupa ipate kumwangamiza, alafu anatoa suggestion, anasema lakini Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Ona Yesu anachomjibu.
Yesu akamwambia ukiweza. Alafu anaweka alama ya kufanyaje? Ya kushangaa. Kiasi kwamba anasema kama unajua alikuwa anatupwa kwenye maji na kwenye moto akiwa mtoto apate kumwangamiza na hajaangamia. Wakati huo wote unafikiri nani? Yani wakati huo wote ni nani amba wewe ulikuwepo? Yani okay, sasa ngoja ni expand. Yesu anamuuliza, ulikuwepo wakati anaanguka mtoni? Sikuwepo. Ulimkuta mzima sio mzima? Ulimkuta mzima. Unafikiri ni mjomba wako ndiye aliyemtoa? Asante Yesu, mimi sio Yesu. Maana ndio ningeanza kumuuliza, ulikuwepo wakati ameanguka kwenye moto? Ndio. Ni bibi yako ndio alimtoa pale? Ni mjomba wako ndio alimtoa pale? Ningemuuliza hivyo hivyo, usiniangalie macho magumu, ni hivyo hivyo ili aelewe, kichwa chake kifunguke. Na ndio maana Yesu anasema ukiweza, maana yake yani hata huyo aliyemtunza toka utoto wake mpaka mimi na wewe tunakuja kukutana leo ili uombe msaada wa jumla, yani ni mimi. Tanzania nisikilize nikwambie, it might be inaonekana kama tumechelewa, lakini ngoja nikwambie, tumeshapitia majaribio ambayo my God, walidhani hatutaweza kupita, lakini tumepita. Now walidhani hatutaweza kuchomoka, lakini tumechomoka. Mungu ametupitisha mahali ambapo mauti iliingia, sio tu kwamba ilichungulia, iliingia ndani, lakini bado tukatoka. Na tunajua hatukutoka kwa sababu ya ujanja, tulitoka kwa sababu huyu tunayemwambia ukiweza ndio aliyeweza wakati wote. Na kwa nini alitutunza wakati wote? Alitutunza kwa ajili ya saa na majira haya ili aje kuzaa kitu. Na ndio maana nimesema ingawa Mungu alikuwa na hatukujua, lakini sasa tumejua. Hatukujua akatuvumilia, akatuchukua, akatuleta umbali huu. Lakini mabibi na mabwana, sasa tumejua. Na kwa sababu tumejua, tumekutana naye uso kwa uso na nafsi zetu zimeokoka. Ndio hii amekutana naye finally uso kwa uso, anamwambia ukiweza. Yesu anamwambia nikiweza, yote yawezekana kwake aamini. Maana yake anachomwambia sio mimi kuweza, anayetakiwa kuweza ni wewe. My God, ninatabiri katika jina la Yesu Kristo. I prophesy by the word of the Lord in the name of Jesus. Ninasimama kama sauti kwenye kizazi changu kwa jina la Yesu. Wakati wa mambo yaliyootwa hayajatokea, it is now in the name of Jesus. Wakati wa kuvuka mipaka ambayo haikuvukwa na baba yetu ni sasa kwa jina la Yesu. Wakati wa kwenda mahali ambapo wengine wakwenda ni sasa kwa jina la Yesu. Mungu aliyetutunza wakati wote ametuweka kwenye wakati huu, ndio anatupeleka kwenye kiwango cha utukufu. Tanzania, rejoice, the best is yet to come in the name of Jesus. And let the church say amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanielewa. Kwa hiyo wakati Yakobo anasema nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka, baba mwenye mtoto bubu amekutana na Yesu uso kwa uso, alafu anamwambia ukiweza neno lolote. Yesu anamwambia mimi sio wa neno lolote, mimi ni mtu wa specific. Na sisi wakati huu, ngoja tu nihubiri, hatutaki neno lolote, kuna kitu exactly tunakitaka. Na hiyo kuna maombi ya unyenyekevu ile, Baba unachotaka no. Yaani safari hii sio anachotaka Baba. Safari hii tunachotaka sisi. Kuna mtu aliwahi kukutana naye akamwambia ukitaka unaweza kunitakasa. Alimwambiaje? Nataka takasika. Maana yake kumbe anachotaka anataka. As long as sio wazo la kuua, sio wazo la kuchinja, sio wazo la kuharibu. Tanzania tunachotaka anataka. Na ndio maana ametuweka mpaka sasa. Unachokitaka anataka. Na katika jina la Yesu, mimi nimekuja kutibua utu wa ndani, nimekuja kutibua akili yako ya rohoni, nimekuja kukutibua ndani ya kwamba it is happening now.
Nasema inatokea sasa. Nyosha mikono yako juu, tabiri, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kile ambacho Bwana amekiandaa kwenye majira haya lazima kitokee.
Kile ambacho Bwana amekiandaa kwenye majira haya lazima kitokee.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Nataka. Kwa jina la Yesu.
Ninataka.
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 Unataka lini? Ni leo. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo.
Sasa ni leo.
God bless you. Kama kuna nielewa, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. So, neno la msingi, nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Watu wanakutana naje na Mungu? Kitabu cha Petro wa kwanza. Kama kuna mtu ananielewa? Ninakwambia mpaka siku ya mwisho imefika hapo, wewe umeshaloa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu amefanya kila anachotaka kufanya na wewe katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, ninawajua. Petro wa pili sura ya kwanza, tusome kuanzia mstari wa 16. Ngoja nikwambie, hawa watu ambao Mungu amekuletea ni Mungu, sauti ambazo Mungu anazitumia kwenye kizazi hichi. Mimi nimekuja tu kutengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Anasema maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa kurembwa rembwa kwa werevu, tulipowajulisha nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumemuona sisi wenyewe na ukuu wake. Anasema kitu gani? 1 2 3. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti. Kumbuka nimekwambia Mungu yupo katika nini?
Sauti.
Mungu yupo katika nini?
Sauti.
Na nitakuja kukupa sasa definition sauti ni nini. Anasema maana alipokea utukufu alipotoka katika utukufu mkuu, ambao anasema hiyo sauti ilisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na sauti hiyo sisi tuliisikia ilipotoka mbinguni tulipokuwa naye katika mlima mtakatifu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema nasema nasi tunalo neno lile la unabii nao, kwa sababu tuliisikia sauti. Ona, sauti imegeuka kuwa sauti, imekuwa neno. Wachache tumeenda nao. Turudi mstari wa nyuma, turudi mstari wa nyuma. 1 2 3, soma baoni watu wote.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia.
1 2 3, soma kwa sauti kubwa. 1 2 3.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Ehe. Tulipokuwa pamoja naye Kwa hiyo in the past tulipokuwa pamoja naye ilikuwa ni sauti, kwa sababu tulisikia ila hatukufunuliwa. Mstari unaofuata 1 2 3. Na wakati ule tulisikia, lakini sasa hivi ile sauti tu sio sauti. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii utokao katika maandiko patao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Lakini mstari unaofuata anasema maana unabii huletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Maliza, anasema okay, wakiongozwa na nini? Maisha, wakiongozwa nini? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema ile sauti ambayo sisi tuliisikia iligeuka imekuwa neno, na neno lile ndio hilo tunalowaambia, kwa sababu hatukuzifuata hadithi za kutungatunga, lakini kuna sauti tuliisikia. Now anasema kuna sauti tuliisikia. Sasa nataka nikurudishe siku hiyo wanasikia sauti. Muda wangu umekaribia kuisha. Siku wanasikia sauti ilikuwaje?
Angalia kitabu cha Yohana sura ya 17. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 17, nikuonyeshe siku wanayosikia sauti, alafu nieleze kitu hapa, alafu tumshukuru Mungu. Nimwachie Apostle Mike hapa. Anasema na baada ya siku sita, 1 2 3, nisomee. Niwashie Mike.
Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
Okay, sasa Yesu amemchukua Petro, Yakobo na Yohana. Very strategic, amewachukua watu watatu. Nifuatilie vizuri. Kuna kodi nataka niifungue hapa. Very strategic. Katika watu 12 amechagua watatu. Kumbuka Yesu alikuwa na watatu, alikuwa na 12, alikuwa na 70, alikuwa na wengine wengi, alafu alikuwa na maelfu. Na ni vizuri uelewe hapa, hata kwenye watu ambao Mungu atakupa lazima ujue namna ya kuwagawa katika hayo makundi katika jina la Yesu Kristo. Kosa la watu kuhama kwenye kanisa la Yesu alikuwa watu. Ilikuwa ni Yesu kuhubiri ujumbe wa watu 12 katikati ya maelfu ya watu. Mimi wale walioondoka baada ya kusema kuleni damu yangu na kunyweni mwili wangu, si walaumu. Na mlaumu Yesu. Ule ujumbe ulikuwa ni wa kina Petro wa watu 12. Ndio maana aliwauliza, mbona ninyi hamuondoki? Ninyi 12 mbona mmebaki? Petro akarahisika akasema, Bwana twende wapi sisi, kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo kwa wengine ni upotofu, kwa wengine ni uzima. So ndio kutokea pale, nafikiri Biblia haijaandika hii nikatazi kuwaza. Yesu ikabidi awaze kitu kingine, atasema nini? Akataka kulopoka kingine, akasema hata sasa ninayo mambo mengi ya kuambia lakini ngoja tu nitulie nayo, msije nikavunja na kanisa la watu 12 nalo litegemea kama ndivyo vunje ile la watu maelfu. Ndio akasema lakini atakapokuja yeye Roho wa kweli, yaani mkiwa mmeshakomaa komaa, ndio nitamshtua, atawaelekeza kwenye kweli yote. Kwa hiyo maana yake inachotuambia, kutokujua kwao kulifanya Yesu asiseme kweli yote. So, sijui kama unanielewa mtu wa Mungu, kuna vitu havitokei sio kwa sababu Mungu hayupo tayari, ila kwa sababu watu hawajui. Na Mungu sio mfanyabiashara wa hasara. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ufanyaje kupata faida. Kwa hiyo anajua, yani hii information nikiachilia hapa hakuna mtu atadaka, haitatendewa kazi. Anasema hata sasa ninayo mengi ya kuongea, lakini Pastor Isaac, unaweza ukaenda kuhubiri mahali na watu hawako tayari kupokea. Umewahi kugundua unaenda na notes nyingi, lakini kinachoamua namna ya kurelease ni maturity ya watu utakayoikuta mahali na moyo wa watu wa kupokea utakayoikuta mahali. Ukiona watu hawaelewi, wanasema tu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Anasema baba hutapungukiwa na kitu. Amen. Mama hutapungukiwa na kitu. Kaka hutapungukiwa na kitu. Dada hutapungukiwa na kitu. Simama tuombe. Wanapiga makofi. Kumbe ulikuwa na vingi vya kuwaambia, lakini they were not ready. Tanzania, sikia neno la Bwana. Ninakuombea uwe tayari kusikia kile ambacho Bwana anakwenda kukifanya kwenye msimu huu. Unapoanza kuona makusanyiko ya namna hii, nimeshaanza kusema wakati wote, na watu wanasikia notes ngumu namna hii, that is the sign ya kwamba something is about to happen. Kuna level ya ufunuo wa neno inakwenda kuachiliwa kwenye kipindi hiki kuliko wakati umewahi kutokea. Sio kwa sababu Mungu ameshtuka kuna maneno mapya amepata, ila ni kwa sababu previously hatukuwa tayari kusikia, but now we are ready. Sasa hivi tuko tayari kula vyakula vigumu. Hai. Sasa hivi tuko tayari kula vyakula vigumu. Nasema sasa hivi tuko tayari kula vyakula vigumu ambavyo kuna vingine tutakuhubiria itabidi uende kukaa siku tatu. Unasema tu mm, mm, mm. Alafu siku ya nne ndio ufahamu unafunguka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Juzi nilikuwa napita kwenye mtandao nikamsikia my brother Pastor Isaac kuna kitu alikuwa anafundisha, alafu akasema I am ready to uncode something. Mimi tu aliposema hivyo nikaanza kusema sifundi, mimi sio nayefundishwa, lakini nikaanza kusema mm.
Kwa sababu najua kuna kitu anachotaka kukiachilia, kwa anaanza kuweka mioyo kwanza ya watu, anaweka watu kama ambavyo apostoli alituandaa. Ukipanda kule juu ukiruka, ujue hapa chini pana kina. Kwa hiyo hata ukivunjika, ukivunjika ukiwa unajua. But guess what? Sasa hivi pastor, hawa watu wanataka kodi. Wameishi na kodi muda mrefu. So yoyote ya kuya uncode, this is the time. And as long as hatujatoka kwenye mstari wa nne, tubishanie kwenye maandiko yale pale. Na baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta mlimani faragani. Now, kuna information ni za faragani, ni za mahali pasiri. Apostle, ndio maana ma conference ya namna hii usitegemee watu watajaa mpaka overflow. Hizi ni za faragani. Tuko kwenye faraga ambayo hii faraga ndio itaanza kujaza watu kwa maelfu. Maana yake hapa kuna watu wanafungwa mioto ya kwenda kuchoma mahali, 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 mahali. Hata Roho Mtakatifu aliposhuka kwenye kanisa ilibidi apunguze watu. Walikuwa 500, akaona hawa ni wengi sana, wakapungua, wengi sana, wakapungua mpaka wakafika namba aliyokusudia kufika. Ndio Roho Mtakatifu akashuka, alafu akaachilia information ya faraga. Alafu walivyoimeza wale na kuitafuna, ndio akaenda kuwapa watu wengine. So, na ndio maana Yesu anajua wanachoenda kukisikia. Sasa kile alichokisema Petro wa pili kule ndio hichi hapa ambacho Yesu ilibidi achague watu wachache, wakakione wachache, wakae hata wenyewe wakiwa wanasikia tu wanasema Unajua sometimes Mungu akitaka kupeleka kwenye maji marefu, kuna wakati hauhitaji watu smart, you need loyal people ambao wakati mwingine hawataelewa ila wataamini. Wewe unafikiri wakati Petro anamwambia Yesu twende wapi kwako kuna maneno ya uzima? Kula nyama, kula mwili na damu, kuna uhusiano vipi na uzima? Sio kwamba Petro alielewa, ila tu aliamini. Yaani sijaelewa, ila huyu kwa muda niliokaa naye kuna kitu amemaanisha, nitaelewa kesho. Kwa hiyo na ndio maana aliyejibu pale ilibidi awe ni Petro, kwa sababu aliwauliza na ninyi mbona, ilibidi wote, kwa sababu tunajua wote tunajua pale angejibu Tomaso, pengine kikao kingeharibika pale. Maana Tomaso angekuja na ufunuo mpya kwamba Bwana, sasa hiyo nyama tunaanza kuikatia kutokea wapi? Lakini no, lakini Petro anasema mambo yasiwe mengi, twende wapi? Kwako kuna maneno ya uzima. Yapi hayo? Hayo uliyoyasema yapi hayo? Kuleni damu yangu na mwili wangu, hayo ni maneno ya uzima hayo. Sasa Yesu akajua, kwa sababu huyu anajua haya ni maneno ya uzima. Petro, chukua na mwingine nani? Yakobo na Yohana, twendeni faragani. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema akageuka sura yake mbele yao. Alijua kama ishu ya nyama na damu wameshindwa, ishu ya kugeuka sura. Kuna watu wangerudi wangesema huyu kiongozi msimuone hivi, ana mlima wake huyo, akienda anakuwa kama zombi, anageuka. Yesu, kuna watu wana namna kuzitafsiri taarifa. Akasema hii ya kugeuka sura hii, ngoja nikageukia sura sirini. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa, aseme haleluya. Ah, sio mimi, ni ile pale. Kwa nini hawachukue watatu? Alafu anasema akageuka mbele ya uso, macho yao. Maana yake he wanted them to see. Alitaka waone kinachotokea, ambacho wakikiona alijua kuna ujumbe ameupanda ndani yao. Kuna Mungu anakuruhusu uone baadhi ya mambo, not because you are too qualified, because you are prepared for something that is ahead of you. Mungu anakuandaa kwa kitu kilichoko mbele yako. Ngoja nikwambie, Mungu amekuruhusu uone leo kwa sababu ya maandalizi ya kile anachotaka kukifanya kesho. Living Water, Mungu amekuruhusu uone Penueli ya mwaka 2026, not because you are too smart, but because he wants you to see what is ahead of you. Na ninakuombea, you will never miss it in the name of Jesus. Nasema ninakuombea hautapishana nacho kwa jina la Yesu. Kile ambacho kiko mbele unatakiwa kukiona, hautapishana nacho kwa jina la Yesu. Anasema akageuka sura yake mbele ya uso wake, uso wake ukang'aa kama jua. Wakiona Na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Wakifanyaje? Wakiona. Alafu na mstari, na tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakazungumza naye. Wakiona. Neno kulishika, wakifanyaje? Wakiona. Wakazungumza naye. Alafu nasema kitu gani? Petro akajibu akamwambia Bwana Yesu, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Why? Kuna kitu ameona. Alafu akamwambia, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu. Alafu angalia anavyojitoa kwenye picha, kimoja cha kwako wewe, alafu anasema na kimoja cha Musa na kingine cha Elia. Manake mimi, Yakobo na Yohana sisi yani tunawajengea nini? Lakini as long as ndo tunajenga, kwa nini tusijenge vikubwa vya kukaa wawili wawili? Yani Petro anatoka kwenye picha huku anaingia ya kwamba yani kimoja chako, kimoja cha Musa, kingine cha Elia, basi nitaingia chako. Yakobo ataingia cha Musa, mwingine ataingia cha nani? Cha Elia. Ila mimi yani kuonyesha mimi sio binafsi, tunajenga vingapi? Vitatu. Tumalize andiko. Alipokuwa katika kusema haya, kuonyesha kwamba alichokuwa anakiongea hakikuwa relevant, wingu sio majibu. Alitakiwa ajibiwe, lakini likaje nini? Wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti. Neno la Mungu ni nini? Kwa hiyo mpaka hapa ilikuwa ni sauti. Ila kule kwenye Petro wa pili anasema nasi kwa kuwa tunalo neno lile. Maana yake hapa iliendelea kuwa sauti mpaka siku alipoelewa ya kwamba it was not just a voice. Na vyote vilifanyika katika huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Hujaona pale nuru ilipotokea? Hivi umegundua ya kwamba Mwanzo mmoja Mungu akasema iko zaidi ya mara 20 na kitu? Manake ni sauti, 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 sauti. Na hapa anaongea nini? Anasema alipokuwa akasema, tazama sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Nukta. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Na wale wanafunzi waliposikia walianguka. Kwa hiyo mara ya kwanza iliwaangusha, mara ya pili iliwasimamisha. Anaandika anasema kwenye Yeremia, naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kwa hiyo kumbe, ikiwa tu ni sauti ambayo haina ufunuo inaweza ikakuangusha, lakini ikija na roho ya ufunuo ndani yake inakusimamisha. Na ndio maana andiko huwa, lakini roho wakaogopa sana. Mstari unaofuata akasema kitu gani? Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Anasema kitu gani?
Wakainua.
Wakainua macho yao wasione mtu. Hapa mtu ni nani? Mtu ni Musa na mtu ni Elia, ila Yesu peke yake. Nirudishe tuanze mwanzo, nianze kulichambua ili andiko. Akawatoa Petro na Yakobo na nduguye, akawaleta katika mlima mrefu faraghani. Mstari unaofuata sasa, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa nimalize. Akageuka sura yake mbele yao, alafu anasema mstari unaofuata, twende, nataka ukuone mstari unaofuata. Tazama, wakatokewa na Musa na Elia wakamzungumza naye. Now, waliotokea hapa sio tu watu, imetokea ni mifumo. Now, kuna somo wanafundisha, kuna watu kama watu na kuna watu kama mifumo. Sasa kosa kubwa kukutana na mfumo ukauona ni mtu.
Hii dunia wote ndio, na ndio maana wakati apostle anaongea hapa kwenye ministers conference aliongea kitu very powerful, kutambua seniority. Unajua kutambua seniority ni kutambua mifumo. Si unajua, yaani Isaka kuwa baba wa Yakobo hakuwa tu Isaka, ila alikuwa ni mfumo. Kwa nini ni mfumo? Kwa sababu yani anayo mandate ya kumwambia mtu umebarikiwa, hata kama huyo mtu hakutakiwa kubarikiwa na akabarikika. Na ndio maana baraka ilikuwa ya Isaka, ila alipoenda Yakobo akabarikiwa, Isaka anarudi akamwambia baba, hujabakiwa na baraka moja. Akasema mwanangu, zote nimembariki ndugu yako na hakika atabarikiwa. Maana huo ni mfumo unaongea. Sasa Mungu anawatumia watu. Kwa hiyo kuna watu, nishike tena, ni mifumo. Kuna kitu tunakiita law of ordination. Tunachokifuata kwenye sheria ya uwekwaji wakfu au law of ordination, maana yake sio kila mtu anaweza kutenga ama kuweka wakfu, ila kuna watu kama mifumo. Nishike vizuri, naanza kuongea mambo magumu. Kwa hiyo to tell you, Petro aliyechukuliwa ni mfumo ambao hujakamilika. Yakobo ni mfumo unaotengenezwa. Yohana ni mfumo. Kwa sababu gani? Petro tunajua kazi aliyoifanya, sina haja kuelezea, lakini theologically tunajua kwamba Yakobo ndio askofu wa kwanza wa kanisa la Yerusalemu. Alafu Yohana ndio mtu aliyemfunua Yesu kuliko waandishi wote wa Injili. Na ndio maana hata Yohana akitaka kujitambulisha anasema na yule ambaye Yesu alimpenda, yani anamaanisha ndio yeye. Yani maana yake hataki yeye aonekane zaidi kwenye kitabu cha Yohana, ila Yesu ndio aonekane zaidi kuliko yeye. Maana yake Yesu ameshapiga picha, anajua. Kwa hiyo Yohana, Yakobo na Petro ngoja wakakutane na mimi na Elia na Musa. Now look at me. Elia sio tu nabii. Elia ni kiwakilishi. Elia ni ishara. Na ndio maana Musa sio nabii. Musa ni kiwakilishi. Musa ni ishara. Yesu sio nabii. Yesu ni kiwakilishi. Yesu ni ishara. Kwa hiyo ishara tatu zimekutana, alafu zimekutania wapi? Mlimani. Kumbuka ajabu ya Musa kugeuka uso wake aliipatia wapi? Elia kwenda kupata nguvu ya kuua watu 750 alipatia wapi? Yesu ameenda wapi? Kwa hiyo watu wa mlimani wamekutana wapi? Twende taratibu. Twende taratibu. Na wamekutana kwenye akti ile ile. Kumbuka Musa alipoenda mlimani na kukaa siku 40, aliporudi uso wake ukang'aa, wakashindwa kumwangalia. Na Yesu alipofika mlimani, ni nini kikatokea? Wakafanyaje? Twende taratibu. Musa alipokufa, msiba wa Musa, mbingu ndio ilihendo ule msiba. Na mazishi, mchungaji aliyezika Musa, nafikiri mpaka umeshamjua. Ile ngoma aliendo mzee kimya. Elia wakati anaomba, Baba, mimi si bora kuliko ndugu zangu, nichukue. Kumbe yeye hana destiny ya kufa. Yeye ana destiny ya kuondoka. Kwa hiyo Elia akaja kuchukuliwa na gari la moto akaondoka. Kwa hiyo hawa watu wote na kuonyesha tu similarity zao. Yesu tunajua alikufa na ametuhubiria vizuri aposto. Amesema Yesu hakuuliwa, aliitoa roho yake mwenyewe. Na ngoja nikupe andiko la pili kuthibitisha. Aliwahi kutabiri akasema, ile hekalu nitalivunja ndani ya siku 3, nitalijenga upya. Watu wakaona hekalu jengo, lakini yeye alikuwa anamaanisha mwili wake mwenyewe. Na ndio maana ukisoma vizuri saa Yesu anaisalimu amri, Biblia inasema akainama Akaisalimu roho yake, akasemaje? Mikononi mwako Baba naiweka. Maana yake Yesu hakuwekwa mahala pema peponi, alijiweka. Twende taratibu, naiweka. Alafu akaenda siku ya tatu, sio akafufuka, akajifufua. Ila tu kwa sababu sasa hivi anakuja na convoy, ikabidi ndio malaika wavingilishe na jiwe walikalie, alafu akatoka mwenyewe. Sasa namalizia, na mhubiri mzuri anamaliza mara tatu, lakini leo nakwambia namaliza mara mbili tu na nitakuwa nimeshamaliza. Nimeona apostle amemaliza mara sita. Amemaliza mara sita, nikasema familia, kumbe tuko nyumbani hapa. Namaliza. Kwa hiyo namalizia. Nimemaliza mara ngapi? Mara ya kwanza, basi jamani, namaliza mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, ili nikimaliza niwe nimemaliza. You see? Kwa hiyo hawa watu watatu wamekutana wote wapi? Mlimani. Wamekutana mlimani. Walipokutana mlimani, nimekuonyesha na tunajua Yesu jinsi alivyofufuka. Kwa hiyo hawa watu ni kama wana stori za ukuu zinazofanana. Lakini ukienda kwenye stori ya masikini aliyekufa kwenye Biblia na tajiri Lazaro, wakati Biblia inatuonyesha kuna mwingine anahangaika na mwingine anapata raha, na yule tajiri akatuma ujumbe wa kumtuma maskini, yani maskini anatumwa hadi mbinguni. Si, ngoja niongee huku wamekataa. Nataka tu kuambia kwamba Ukristo hauhusiani na umaskini, wala utajiri hauhusiani na umaskini. Umaskini ni umaskini na utajiri ni utajiri, ila inawezekana ukawa tajiri na ukawa Mkristo, na inawezekana pia ukawa maskini na ukawa Mkristo. Kwa hiyo maskini ya kwenda kifuani pa Ibrahim kwa sababu ya umaskini, na ndio maana kwa sababu yule tajiri amezoea kutuma mpaka maskini yupo kifuani pa Ibrahimu anamwambia baba, mtume huyo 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 hapo huyo akachovye kule duniani, aniletee, achovye kidole chake, mtume nani huyo? Sema umaskini toka.
Toka.
Kweli namalizia, anamwambia mtume huyo achovye aniletee. Baba Ibrahimu akaongea na tajiri mwenzie kule, ndugu yangu, kati yetu hapa kuna shimo kubwa ambalo watu wa huku na wa huku hatuwezi kukutana katikati. Alafu akasema hivi, basi mtume mtu aende duniani, nishike, maana nina ndugu zangu wasije wakapita njia hii wakafika huku wakateseka kama mimi. Akasema hata angelitoka mtu katika wafu wasingesikia, lakini kule wanao Musa na manabii. Maana yake wanaye Musa na Eliya. So Yesu ni kiwakilishi cha dispensation, cha namna mpya, cha mpishano wa agano jipya. Yeye ndio ishara ya agano, maana kwa damu yake ndio tunapata agano. Musa ni kiwakilishi cha Torati, Eliya ni kiwakilishi cha manabii. So tukisema Torati, mwenye Torati ni Musa. Tukisema manabii, nabii mkuu ni Eliya. Tukisema neema, mwenye neema iliyofunuliwa ni Yesu. Kwa hiyo ni mifumo mitatu imesimama kwenye mlima mmoja. Si apostle amesema nikufundishe kumjua Yesu hapa? Ndio nataka ujue Yesu ni nani. Hajaniambia hili somo, hatujapanga, hatujaongea, lakini nilipokuwa naongea nilikuwa nasema apostle, maliza, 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 maliza nije kuendelea hapo ulipoishia baba. Tukimjua Yesu sio tu kama hivyo unavyomjua. Apostle ametoa mfano very powerful. Yesu sio tu kwamba dogo alikuwa mbinguni akaambiwa njoo nenda, hapana. Kesho tutaanza na Isaya sura ya 6. Lakini namalizia hivi. Yesu. Okay, kweli namaliza. Anasema okay, niweke yale maandiko, ukinitoa pale usinitoe kwenye yale maandiko. Anasema nataka wakatoke. Kwa hiyo nimeshakuonyesha Yesu ni mfumo, Elia ni mfumo, Musa ni mfumo. Alafu Biblia inasema wakafanyaje? Wakazungumza naye. Alafu Biblia inasema mstari unaofuata, yo. Okay, sawa. Yes, akazungumza naye. Alafu anasema mstari, baada ya mstari huo peleka mstari unaofuata, soma.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatilia uvuli.
Alipokuwa katika kusema,
Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yeye. Sasa, okay, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakafanyaje? Wakaogopa sana. So Mungu amemkutanisha Musa na Elia na Yesu, alafu anawaambia kina Petro, sasa ninyi Waisraeli nawajua mnapenda sana Torah, but for now it is not about prophets anymore. It is not about that law, Sharia. It is about him. From now, msikilizeni Yesu atakachowaambia. Kwa sababu kile chote alichokiandika Musa kilikuwa ni huyu. Hata ule mwamba Musa niliyosema nitakuficha, ule mwamba, ule moto ule Elia ndio huyu. So from now, alafu kitu cha kinabii kikatokea. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari unaofuata.
Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Wakainua macho yao. Maana aliposema msikilizeni yeye, maana kuna mfumo mwingine ukaondoka, kuna mfumo mwingine ukaondoka, ukabaki mfumo mmoja unaitwa Yesu Kristo. Na ndio maana from that moment Yesu akitaka kuongea na wanafunzi wake anasema Musa aliwaambia nini? Wanamuelezea. Anasema lakini amini amini nawaambieni. Sasa wale wengine walikuwa hawaelewi, lakini wakina Petro wakisikia amini amini nawaambia, wanaikumbuka sauti. Na ndio sababu Petro wa pili sura ya kwanza, Petro anasema hatukuzifuata hadithi zilizotungwa tungwa, lakini sisi wenyewe tulikuwepo siku ile sauti inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. So Yesu ndio sauti ya Mungu. Ukiisikia sauti ya Yesu umemsikia Mungu. Ufunuo wa Yesu ndio ufunuo wa Mungu. Ukimwelewa Yesu umemwelewa Mungu. Now, nimemaliza kwa kukuambia hivi ya kwamba kama ambavyo ukimuona Yesu umemuona Mungu, ndio inatakiwa sasa ukituona sisi uwe umemuona Yesu, na ukimuona Yesu uwe umemuona Mungu. Hapa ndio tutakapoanzia. Simama kwa miguu yako. Kama umenielewa, mpe Bwana Yesu makofi. Now, mtu wa Mungu, sio issue ya kugawanya Biblia. Sio issue ya kuiweka Biblia katikati ya kwamba ile ni agano la kale na agano la jipya. Ukiona unasoma na agano la kale na umuoni Yesu, tatizo ni wewe, tatizo sio Biblia. Tatizo ni wewe. Tutakuonyesha Yesu mpaka kwenye wimbo ulio bora. Wakati wewe unaona mapenzi, sisi tutakuonyesha picha ya Mungu na kanisa. Inategemea unachotaka kukiona. Tutakuonyesha mpaka kwenye vitabu vya sheria Yesu yuko wapi. Kwa sio swala la kugawanya Biblia katikati, ni swala la uelewa. Na hili ndio tunakwenda kudili nalo wiki hili katika jina la Yesu. Na uelewa wako ukifunguka kuhusu Yesu ni nani, maana yake umefunguka kuhusu Mungu ni nani. Utaanza kutembea na nature ya kiungu hapa duniani. Na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike. Na ukifika hapo ndio utasema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa neno hili Ninapokea ufahamu.
Ninapokea
Piga kelele, sema Bwana Yesu, kwa neno hili napokea ufahamu wa kukujua wewe na nguvu zako.
Bwana Yesu, kwa neno hili napokea ufahamu wa kukujua wewe na nguvu zako.
Sema Bwana Yesu, nimechoka kutembea katika neema ile ile, nimechoka kutembea katika kiwango kile kile.
Bwana Yesu, nimechoka kutembea katika neema ile ile. Nimechoka kutembea katika kiwango kile kile.
Leo kwa neno lako ninapokea ufahamu mpya, ninapokea akili mpya.
Leo kwa neno lako ninapokea ufahamu mpya. Ninapokea akili mpya.
Piga kelele leo, kwa neno lako ninahamishwa, napelekwa viwango vingine kwa jina la Yesu.
Leo kwa neno lako ninahamishwa, napelekwa viwango vingine Kwa jina la Yesu.
Akili yangu inafunuliwa kwa upya, ufahamu wangu unafunuliwa kwa upya, utu wangu wa ndani unafunuliwa kwa upya kwa jina la Yesu.
Akili yangu inafunuliwa kwa upya. Ufahamu wangu unafunuliwa kwa upya. Utu wangu wa ndani unafunuliwa kwa upya. Kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, omba hayo maombi kwa jina la Yesu, dakika moja. Resotepayanda bagaba, mwambie Bwana Yesu, ninataka katika wiki hii kila neno ambalo litaachiliwa halitanikosa mimi. Kila neno litakaloachiliwa litakuja kuachilia kitu. Mshale wa Apostle Ndege ukinikosa, mshale wa Bishop hautanikosa, mshale wa Pastor Winnie hautanikosa, mshale wa Pastor Panta hautanikosa, mshale wa Pastor Isaac hautanikosa, mshale wa kila atakayesimama kwenye madhabahu hautanikosa. Ratosita pakabagadaba, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninataka kupokea kwa upya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba, watu wa Mungu waseme amen.
Amen.
Now you see, ombi la mwisho, Biblia inasema Yesu alipokutana nao akafungua fahamu zao wapate kuyaelewa maandiko. Kwa hiyo kumbe kuna kiwango hautakielewa mpaka fahamu zako zimefunguliwa. Shika ufahamu wako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninapokea kufunguliwa kwa ufahamu wangu katika roho.
Leo ninapokea kufunuliwa kwa ufahamu wangu katika roho.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ufahamu wangu funguka kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yangu kwenye wiki hii.
Ufahamu wangu funguka kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yangu kwa wiki hii.
Piga kelele, sema adui hautapata nafasi ya kuua na kuharibu fahamu zangu katika wiki hii.
Adui hautapata nafasi ya kuua na kuharibu fahamu zangu katika wiki hii.
Sema kwa jina la Yesu, ufahamu wangu ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Pray that prayer. Jetokabayanama. Omba hilo ombi kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, ufahamu wangu ukafunguliwe, ufahamu wangu usizuilike, ufahamu wangu ukafunguliwe, ufahamu wangu usizuilike hata kidogo. Nikafunguliwe fahamu zangu, nikafunguliwe fahamu zangu, macho yangu yakatiwe nuru, ili nikapate kuona tumaini la mwito wake jinsi ulivyo mkuu. Macho yangu yakatiwe nuru, ili nipate kuona tumaini la mwito wako jinsi ilivyo mkuu. Macho yangu yakafunguliwe, macho yangu ya ndani yakafunguliwe, fahamu zangu zikafunguliwe, nikafunguliwe nione kile ambacho Bwana unataka nikione. Nataka uombe ombi hilo, ombea fahamu zako katika wiki hii. Mwalimu wa pili atakapokuja, wa siku ya tatu atakapokuja, wa siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, usiwe kama Mkristo wa kawaida unayetembea kwenye routine. Wakati huu kataa kuondoka ukiwa wa kawaida wa jina la Yesu. Pray, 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 pray in the name of Jesus. Pray. Pray in the name of Jesus. Omba, mwambie Bwana Yesu, fahamu yangu ifunguke, ufahamu wangu ufunguke katika jina la Yesu Kristo. Omba, mwambie Bwana Yesu, ufahamu wangu ufunguke, ufahamu wangu ufunguke